Masanja Television, we do gospel.
Haya, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana. Mimi naitwa Nico Makasi na leo ni siku nyingine kabisa. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Bila kusahau pia kwenye kurasa zangu za Facebook, Instagram napatikana kama DJ9TZ. Nyuma ya kamera naitwa Hosia. Anahakikisha unaniona vizuri kabisa. Naye pia kupitia Facebook na Instagram unaweza kumcheki ikawa vizuri zaidi. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye pia anahudumu kwa njia ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Caston Mesco Mlowe, lakini kwa majina mengine ya huduma natumia jina la Mlowe John.
Okay. Nimekutambulisha kama mhudumu kwa njia ya kuimba. Ni kweli au unahubiri labda?
Ni kweli mimi ni mhudumu, ninahubiri kupitia uimbaji ya naimba.
Sawa, ni mwimbaji. Mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo labda watu wanazifahamu?
Okay. Mpaka sasa hivi nina kazi saba, lakini kazi moja ipo kwa mfumo wa video na kazi zingine tatu nimezifanyia mfumo wa audio spectre, lakini kazi moja nimeishuti na ndo naiachia sasa kwenye akaunti zangu. Yeah.
Okay. E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo waimbaji wengi kwa sasa hivi wamekuwa wanakumbana navyo ni umaarufu. Yaani kuna mtu anakuja kwenye hii tasnia akitegemea labda apate outcome kubwa, lakini linapokuja swala la watu kumfuatilia kwa udogo, anakuwa ni mtu ambaye hata utoaji wa kazi unakuwa ni hafifu. Wewe umejipangaje kwenye huduma hii ya uimbaji?
Yeah. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ananipa mawazo yeye, sifanye mimi kama mimi. Na nina mpango au nina mikakati ya kufanya nyimbo zangu au programu yangu ya uimbaji pale ambapo ninaongozwa na Roho. Maana ikifanya nafanya, ikiacha naacha, sifanyi ili mradi tu nimefanya kama watu wengine kutafuta umaarufu, hapana. Yeah.
Sasa hivi kutengeneza kazi ni kitu rahisi, lakini ili kimfikie mtu pia ni kitu rahisi. John, wewe umejipangaje hasa? Tunajua kwenye swala la huduma pia kuna masuala ya pesa kutoa kidogo, kwa mfano ukienda studio. Je, wewe unategemea kuipata faida sana sana wapi? Kwenye mitandao au kuuza ile door to door, mfano zile kazi zako, au ikoje kwenye hii kiswala?
Kwa upande fulani, namna moja namna nyingine, naweza kusema kwamba ili kupata faida ya hizi kazi ninazozifanya kiuhalisia ni kwamba sasa hivi maisha yako mtandaoni, ya kwenye akaunti zetu za YouTube, Facebook, Instagram, sana YouTube. Kwa hiyo sitegemei kwamba nitapata YouTube kama YouTube, lakini pia nahitaji kutoka kwenda sehemu fulani kuwapelekea watu wengine mfumo wa CD. Kwa hiyo naweza nikapata faida kote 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 sehemu mbili, mfumo wa account lakini pia na mfumo wa face to face, kumpatia mtu kitu ambacho ni hard copy.
Mimi nikajua atatulipa Bwana. Hii ni kazi ya, ni huduma, atatulipa Mungu. Kumbe tutauza mtandaoni, si ndio?
Yeah, kwa sababu wa madhabahuni atakula madhabahuni blasa.
Haya, tuko na John Mlowe. Sasa kitu kingine pia bwana John ni kwamba unasoma Biblia kwanza?
Yeah.
Mara mwisho umesoma lini Biblia?
Tunavyoona hapa penyewe nimesoma Biblia. So
Tupe kifungu kimoja tuone, eh?
Kuna kifungu kimoja kwa sababu ninaongea kama kijana lakini pia naongea na ulimwengu wa vijana, na kuna kifungu kinasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. So nasema kwamba ni kwa kutii akilifuata neno la Bwana. Hiyo ni Zaburi 119. So kama vijana napenda sana kusimamia kifungu hicho kwamba ili sisi njia zetu ziwe salama, mambo yetu yawe salama, ni kwa kutii na kulifuata neno la Bwana.
John, mara nyingi sana unavyoandika kazi zako unaangalia sana nini wewe? Unakuwa na maono yapi labda wakati wa uandishi?
Mara nyingi sana napoandika kazi zangu huwa kuna wazo linakuja, lakini pia kuna kuona kitu nimekiona labda. Kwa hiyo vile vitu huwa vinanipa mimi mwamko wa kuandaa wimbo. Au tukiangalia nyimbo zangu zote nilizoziimba au nilizozifanya, sijafanya kwa wakati mmoja. Nilikuwa nafanya leo afu naacha, natulia tena, nafanya tena wakati mwingine ninapopata kitu. Kwa hiyo huwa nikipata kitu ndo nafanya kitu cha uandishi wa uimbaji.
Na producer, unamwangalia producer sana mwenye nini? Yaani producer ambaye anakuwa amebezi sana kwenye nini labda? Maana na maproducer pia wako tofauti.
Mara nyingi sana Na ni vigumu sana kukuta hichi kitu kwa wakati. Mimi huwa napenda sana producer ambaye ana vitu vya ziada vya kwake ambavyo wewe ukifanya ukiishia sehemu anakwambia, "Bwana John, hapa tuongeze kitu fulani." Kikikaa poa nakubali, tunafanya kitu ambacho kinakuwa kimekamilika.
Na tofauti na kwamba labda unaimba, ni uko nyuma, maisha yako ya nyuma, kuna kitu ambacho kilikusukuma wewe ukaanza kuimba? Kuna ups and down labda ulizipitia zikakufanya uanze kuimba?
Okay, kwanza kabisa niseme kwamba maisha yangu mimi mpaka nilipofikia hapa sehemu ya kuimba ni malezi ya wazazi wangu tangu utoto wangu, sababu mpaka sasa babangu ni mchungaji, so ni mtoto wa mchungaji, nimelelewa kwenye mazingira ya kiuchungaji uchungaji mpaka kufika sasa. Kwa hiyo sijaanza tu wala sijakutana na jambo gumu, hapana, ila tu ni malezi vile ambavyo nimelelewa, nikajikuta tu nafikia hapa nilipofika.
Labda kuna kitu gani ambacho ulishai kukishuhudia kinasikitisha sana ukaona yani hautokuja kusahau kwenye maisha yako?
Kuna vitu ambavyo vipo tunavipitia, mfano kuna wakati kama familia tunapitia maisha magumu sana, lakini kuna wakati mwingine tena mimi mwenyewe kutana na maisha magumu sana.
Kama yapi? Tuambie, maana maisha magumu kila mtu anapitia, lakini kila mtu ana maisha yake magumu, ugumu wake anaujua. Hebu tuambie, wewe ni mtu ambaye sasa hivi unaimba, watu wanatamani kufahamu mawili matatu kutoka kwako, labda wanaweza kujifunza.
Lakini pia siwezi nikasema maisha magumu sana au niseme kwamba ni wakati tu ambao ni mgumu huwa tunaopitia, kwa sababu mpaka nilipofikia hapa leo naandaa hizi nyimbo ili kuwafikia watu wengine, ni kwa sababu shauku yangu, matamanio yangu nije kuwa mwimbaji mzuri wa viwango vizuri. Sasa mpaka nimefikia hapa nimekutana na haso nyingi. Mfano nataka labda nikafanye nyimbo, mi kama mimi utafutaji wangu kabla sijafikia hapa nilipofikia ulikuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo nakutana na vitu vingi kwenye utafutaji huko. Siwezi nikasema sana, lakini hivi vitu vipo. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi kinakushangaza sana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili mpaka unasema he, jamani ndio tumefika huku? Inawezekana ni kuzuri au kubaya, wewe sasa ndio tuambie ni kitu gani kinakushangaza.
Kitu ambacho kinanishangaza sana na kama mwimbaji ninayekuja kwenye tasnia ni kutokuwa na ushirikiano kwa waimbaji. Kwa sababu gani? Mimi nikaja kujifunza kwamba kumbe kama kuna watu wawili mmekaa sehemu moja halafu mnafanya kitu kimoja, yule aliyetangulia kufanya kile kitu ukiomba ushirikiano kwake hawezi kukusupport kwa sababu na yeye anafanya kitu ambacho unakifanya wewe. Kwa hiyo kutokuwa na ushirikiano kwa waimbaji wengi, na hii hasa kwa waimbaji wa dini nimeona unaweza labda ukaona kazi ya mtu mtandaoni ukampongeza atakujibu, lakini pia ukiomba sasa kitu ambacho wewe na wewe unakihitaji ukifanya kama alivyofanya yeye, hatoi kabisa ushirikiano.
Ni kitu ambacho wewe ukipendi na utamani kiendelee, si ndio?
Yeah, yani
Kemea, kemea, hii ni nafasi yako mtumishi wa Mungu. Kemea, watakuelewa tu.
Nadhani nimeshaongea. Mimi kama mwimbaji tunayekuja nahitaji sana support ya watu ambao wako mbele yangu, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu pia, umeona. Kwa hiyo ninapotamani sana support kwa watu ambao wameshatangulia, inakuwa ni rahisi sana, tunabadilishana viwango au tunabadilishana upako hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanafanya vitu kama hivi wapo, ila waache, kwa sababu mliokaa mbele nyinyi ni nuru, mnatuongoza sisi wengine ambao tuko chini. Bwana, hapa pita hapa, hapa pabaya, hapa pita hivi, mnatuongoza, inapendeza sana.
Sasa hivi mtu akitaka kupata wewe anakupataje? Akitaka mpate John Mlowe au mpaka meneja?
Hapana. Kwa sasa hivi mtu akitaka kunipata mimi nina akaunti YouTube napatikana kwa jina la Mlowe John. Ukisearch pale tu Mlowe John basi utanipata pale. Lakini pia natumia mtandao wa Instagram pale nimetumia jina la Caston Mlowe, utanipata pale. Na Facebook pia kuna wale wadau wa Facebook pia utanipata kwa akaunti ya Mlowe John. Basi ukiingia hapo utapata vile vitu ambavyo mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuvifanya.
Masanja Television, we do gospel.